Gavana wa Migori Okoth Obado ametoa wito kwa wanasiasa katika kaunti ya Migori kuzingatia amani wakati huu wa kampeni. Obado aliyesema hayo aliporejea katika ngome yake siku chache tu baada ya fujo kutokea katika eneo hilo. Rashid Ronald anaarifu.
Gavana wa Migori Okoth Obado aliwasili kwa mbwembwe za aina yake, ambapo alipokelewa na mamia ya wafuasi wake waliopiga foleni katika barabara ya kati ya Homa Bay na Migori, mbali na miji kadhaa hapa Migori.
Ni ok watamo gikelo mekgi, gikel giketa keta.
Katika mji wa Awendo unaosemekana kuwa ngome ya mpinzani wake Ochilo Ayacko, mamia walijitokeza kumpokea gavana Obado, na alikuwa na ujumbe mmoja, ule wa kudumisha amani wakati wa kampeni.
Kuna wengine ambao wanakuja hapa kuchochea amani, wanafikiria wakifanya hivyo ndio watapata ile support. Mimi nimesema la, hiyo sio njia mzuri ya kutafuta kura.
Huku wakimpigia debe kiongozi wa ODM Raila Odinga, Obado aliwauliza wakazi wa hapa kumchagua tena mara hii kama gavana wao.
Tarehe 19, tafadhalini mnisaidie na umati kubwa ya wapigaji kura, ili ikifika saa 2 asubuhi tupate kama tumeshinda hiyo kura kwa umbali kabisa. Vijana oye!
Alitaja kama porojo madai yanayotolewa na wapinzani wake kuwa yeye ni mwanajubilii. Hiyo Jumatatu kulikuwa na rabsha katika mkutano wa ODM hapa Migori, ambapo watu kadhaa walijeruhiwa, ikiwemo mlinzi wa gavana wa Mombasa Hassan Joho aliyepigwa risasi mguuni. Obado na Joho waliitwa Nairobi na kiongozi wa ODM Raila Odinga, na baada ya kikao waliomba msamaha na kuahidi kushirikiana kwa ajili ya chama. Polisi wanaendelea na uchunguzi. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Migori.